And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
But now, show your love and join your hands together, show some love from this brother of mine. Naye ni mgeni ambaye ameamua kupata stage, lakini tunaamini ataitumia vizuri. Give it up for Yusco!
Arkansas. Although I'm free, I'm still a prisoner of all I saw. Sometimes I lead it.
Naona DJ supu umeitia nazi, maana mdundo niloka kupa upige umeyumba. Habari. Nimeanza na DJ kwa sababu ameniangusha, sina namna. Umeona eh? Yeah, unajua kuna muda unamkuta kidume anansifia mtoto nzuri, mara sweet, mara baby, mara honey. Yaani ukimuona kidume anafanya hivyo ujue mtoto huyu ndio amemkubali, yaani nembo kwa kifupi yani. Umeelewa? Yaani unakuta mtoto kama yule konki, amenyoka, kichwani ana Peruvian, sijui Brazilian, anajua yeye. Na mtoto nzuri huwezi kumpata kama huna hela. Lazima pochi liwe nene ndio unampata mtoto nzuri. Na ukitaka kujua kama hela ndio kiboko, hela ndio kila kitu, msikilize Mchaga kitu alikifanya siku moja. Mchaga alimwankia mwanae hivi hivi sababu ya hela. Yaani siku nilivyokuja mjini hapa, nilikutana na Mchaga mmoja hivi. Nilivikipanga nyumba hiyo, akasema kankuta mwana, unajua mtoto alikuwa na hela, sio mchezo. Mchaga yupo, shikamoo mtoto. Mimi njo kusema ma, Mchaga inakuwaje? Mbona mtoto mdogo alikumwankia yule? Anamwambia sikuamkiwe na mkia hela yako. Umeona? Na nilivikitaka kuthibitisha kwamba hela hatari, siku hiyo nilivikipeleka simu yangu kwa fundi. Fundi nimemkuta yule, nikamwambia simu hii inasumbua. Akanambia hakuna shida. Shida ni nini? Mimi njo kumwambia mizima tu iangalie wewe, maana wewe si ndo daktari wa simu. Sikiliza alivyokinijibu. Dogo, kuna kifaa kimeharibika, kimekufa. Inabidi kipatikane kinunuliwe. Njoo kumuuliza swali, kifaa kinaitwaje? Sikiliza jibu hilo. Eti kifaa kinaitwa Singapore. Ulivyokiona wapi kifaa kinaitwa Singapore? Akanambia njoo hivyo tena, ukitaka peke yake Singapore au ukitaka complete Singapore na Sweden itakuwa 150,000. Nikaona ma mjini hatari. Yaani watu kwa hela yuko tayari afanye chochote kile. Siku nilipokidondoka mjini kutoka kwetu Mtwara, nilipitia Mbagala pale. Basi wakati nafika ndio nilikuta bango kubwa limeandikwa cheka tu. Mimi moyo pa, hii cheka tu ndo nini? Ndio kumuuliza rafiki yangu nilokawa naye. Akaniambia cheka tu ni show, na CEO wa hiyo show wanamuita Coy Nzungu. Mimi kusema ma mizali huyo jamaa anaitwa Nzungu, nitapata nafasi. Nikaona hata simwachi, namfuata. Njoo Koi kuniambia, njoo kwetu huku, kwenu wapi? Alinitajia sehemu moja walokaita mwisho inaishia bichi, sijui nini bichi, nini Kunduchi. Mimi naogopa kusema, unajua mambo ya mjini tena. Kunduchi bichi. Mimi kusema ma kuna sehemu inaitwa Kunduchi bichi, nikawa namfuata. Sijafika mbali kanitumia ujumbe mfupi wa maneno, ananiambia usije huko, mziki uko Mlimani City. Nikaona ma kutoka Mtwara mpaka Mlimani City, zali la mentali. Mzee nikajipanga mimi kula dundo na modo matata, nikadondoka hapo. Shauku yangu kubwa ni muone Coy alokajiita Nzungu anafananaje. Nikadondoka, watu nilokaona wote naona weusi. Nilijua Coy huyu mweupe, maana Nzungu si mweupe. Nikajua Coy huyu mweupe. Olivi nikamata wakanipeleka backstage huko. Sasa nansubiri Coy. Coy anaingia namna hii. Amejaza ule pro. Mimi ndio kusema ma huyu ndio Coy.
Mbona sielewi koi gani anakuwa na rangi hii? Mimi nilijua mzungu, kumbe koi yule bwana uzungu ule sio kwa sababu ya rangi wala nini, ile roho alokawa nayo alompa Mungu, ndio maana anajiita mzungu. Asanteni sana.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Nacheka tu. Cheka tu.